Karibu sana, karibu sana mtazamaji katika kliniki ya afya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo. Nakuletea mada inayosema wanawake wanavyojipatia sababu za kuonja onja wanaume tofauti na waume zao. Kesi hii halisi ni kesi ambayo inasikitisha, lakini itakuwa fundisho kwa watu wengine. Inasikitisha sana kuona kwamba dada mzuri sana ukimwangalia kwenye profile yake ya WhatsApp analalamika kabisa kwamba wanaume wameshindwa kumfikisha kileleni, mpaka ameamua kuonjaonja wanaume tofauti tofauti akitafuta ambaye atafanikiwa kumfikisha kileleni. Hili ni jambo la kusikitisha sana. Imagine huyu dada angekuwa ameolewa. Kwa bahati mbaya tu, kwa bahati nzuri kwamba bado hajaolewa, umri wake bado ni mdogo. Naomba tuisikilize kesi yake alafu tuweze kuleta majibu. Sikiliza kesi hii. Dokta, mimi ni mdada mwenye umri wa miaka 23. Niko mkoa X. Dokta, nimeona kwenye chaneli yako kuhusiana na wanawake ambao hawasikii ladha yoyote kwenye tendo la wanandoa na huwa hawafikagi kileleni. Mimi nina tatizo kama hilo, yaani nafanya na mtu wangu ila nakuwa nafanya ili afaidike yeye huyo mwanaume, mimi sifaidiki chochote. Naweza kuwa nahitaji sana kufanya tendo hilo, lakini nikienda nikikutana naye naambulia sifuri. Nilivumilia hiyo hali kwa miezi 5, nikahisi kwamba labda huyu mwanaume niliye naye ndiye hawezi mapenzi ya kitandani vizuri, nikaamua kuchepuka. Nimechepuka na wanaume wawili tofauti, nikakuta tatizo liko pale pale. Sasa dokta, hivi mimi ndio nimeumbwa hivyo au kuna tatizo? Nikamuuliza, je, dada, ulishawahi kujichua au umekeketwa au ulishawahi kutumia vidonge vya uzazi wa majira? Akajibu, sijakeketwa dokta, ila siwezi kukudanganya, nimeshawahi kujichua. Vidonge vya uzazi nilitumia, lakini sio kwa kuzuia ujauzito, bali nilikuwa na tatizo la mzunguko wa hedhi. Nikamwona daktari, akaniambia nianze kutumia hiyo dawa za uzazi wa majira ili hedhi iweze kukaa sawa. Dokta, kweli nilitumia dawa hiyo na mzunguko ukakaa vizuri. Nikamuuliza swali, je, ukijichua unapata utamu kama wote au? Akasema ndio dokta, napata utamu vizuri kabisa, ndio maana natamani mwanaume awe ana uwezo wa kunifikisha kileleni kwa urahisi. Dokta, siwezi kuwasingizia hawa wanaume, naona wako vizuri, yaani hao walioshindwa kunipizisha walikuwa wakijitahidi sana na walikuwa wananishangaa kwa nini sikojoi. Kama mmoja alijaribu kila mbinu aliyokuwa anaijua, lakini sikukojoa, aliniacha ghafla. Akasema labda nina majini. Toka hapo nikiwa na mwanaume najifanya tu nimdanganye kwamba nimefika kileleni, lakini nakuwa sijafika kileleni kabisa. Huwa nafanya hivyo ili wawe na amani. Sasa dokta, hali hii nitakuwa nayo mpaka lini nikiingia ndani ya ndoa? Yaani naweza kuwa na hamu sana, lakini nikiwaza hilo jambo naishiwa nguvu kabisa. Sasa kesi kama hii inasikitisha sana. Mwanamke ambaye anasema nikijichua nafika kileleni, lakini nikifanya mapenzi na mwanaume sifiki kileleni. Anajiuliza, hivi nimeumbwa hivi mimi? Niishie hivi kujichua tu miaka yote au na mimi nigeuke niwe msagaji? Ndio inafikia hatua mwanamke kama huyu akikutana na mwanaume atakayemwambia kwamba nikikuingia kinyume na maumbile utafika kileleni, atafanya kwa sababu amehangaika, amehangaika, amekosa jibu. Akiambiwa nifanye kinyume na maumbile anaweza kukubali, ili mradi tu ajiangalie hivi na kasoro gani. Ndio hiyo sasa majanga ya wanawake ambao siku hizi Wanatembea kinyume na maumbile na wanaume, inakuwa shida sana. Mwanaume akishatembea na mwanamke kinyume na maumbile, mbele hatamani tena, hana raha. Yaani nazungumza story ambazo ni za kweli, naomba nilizungumze hili kwa sababu nikusaidie. Kaka mmoja, wale wanaofahamu mji wa Mwanza, maeneo ya Nyamanoro, alipata mpenzi wa kizungu. Yule mzungu akamfundisha kumtembea naye kinyume na maumbile. Mzungu karudi kwao, yeye kabakia hapa. Akikutana mwanamke bila kinyume na maumbile, chaji hazipandi. Na kesi nyingine imetokea hivyo ni Moshi, na hizo kesi nyingi. Nataka nikusaidie uelewe kwamba mtu anahangaika kutafuta solution kwa sababu anajiona kwamba hivi nimekamilika, mbona kama nimekuwa mlemavu vile. Ndio hapo sasa anajaribisha wanaume, huyu ana dudu kubwa, huyu ana dudu fupi, huyu ana dudu nene, huyu limepinda kama ndizi. Anahangaika, mbona si kileleni? Na ndio hiyo sababu kliniki ya afya ya mapenzi iko hapa kukuelewesha. Huyu dada sio kwamba ana tatizo, sio kwamba ana tatizo. Kama nilivyozungumza ni kwamba mwanamke katika mwili wake ana maeneo 17 yenye miisho mingi ya mishipa ya fahamu, na kila eneo lina ufundi wake. Sasa wewe mwanaume unayejua mambo manne tu ya kumfanyia mwanamke, ukayaacha yale 13, ndio ukikutana na mwanamke kama huyu utafikiria kwamba hawezi akakojoa. Kwa sababu gani? Unajua ni maeneo 4 au 5 katika hayo 17. Kuna wanawake ambao wanaweza wakapizi wakafika kileleni kwa kuchezewa shingo peke yake. Kuna wanawake wanaweza kapizi kwa kuchezewa matiti peke yake. Sasa kwa kuwa huna ufundi kamili wa kuchezea maeneo, utashindwa kugundua lipi ambalo linafaa huyu mwanamke. Sasa wanawake hawafanani. No. Sasa wewe unafikiria kwamba wanawake wanafanana, ndio hiyo nakuponza. Mwanamke anaamua kuchepuka. Utaambiwa mtoto huyu ni wako, kumbe mimba ni mwanaume mwingine kabisa toka Afrika Kusini. Nazungumza hivi, kuna wanawake wengine kutokana na maumbile yao walivyo, kutoka sehemu ile ambayo unaingiza dudu lako mpaka utakapofika kwenye kisimi, ikizidi sentimita 2.5, huyu mwanamke atapata shida kufika kileleni, atakuwa sawa sawa na aliyekeketwa. Sasa usipojua mkao maalum ambao utaweza kusugua kisimi ambacho ndicho ambacho kina miisho mingi ya mishipa ya fahamu, kina miisho ya mishipa ya fahamu isiyopungua 8,000. Na ndio hapo wanapojichua wanawake wengi. Hiyo ndio switch ya kufikisha mwanamke kileleni. Sasa unaweza usipojua jinsi ya kuichezea hiyo switch, utamuumiza huyu mwanamke. Utamuumiza kwa sababu wengine wanajaribisha alafu anashindwa, mwanamke anakataa, bwana acha hapo, acha. Yeye anafikiria kwamba huyu bwana ndivyo alivyo. Kumbe ni wewe umekosea ufundi, kuna mahesabu yake. Unaweza kuanzia kwenye kisimi moja kwa moja, lazima uanzie mbali ili kianze kuvimba na chenyewe kwanza. Kikivimba ile miisho ya mishipa ya fahamu, kwa Kiingereza wanaita nerve receptors, vipokea hisia, vikitanuka atapata hisia haraka. Sasa mpaka muandae. Sasa wewe unajua mambo manne, wakati unapaswa ujue mambo 17. Kwa hiyo unampa sababu ya huyu mwanamke kufikia hatua ya kwenda kuchepuka. Hebu fikiria mwanamke huyu. Anasema dokta, hili nimeongea naye kwenye simu leo. Anasema dokta, nagombana na mume wangu na ndoa haijamaliza hata mwaka. Mume wangu anaambia kwamba mimi sijui kumwandaa. Anasema hivi, huyu ni mwanamke. Anasema nimeongea naye kwenye simu, namba yake inaishia 10. Sawa, sawa. Anasema tunagombana na mume wangu na ndoa haijamaliza mwaka. Sijui kumwandaa na sijawahi kufundishwa na sijui nimuulize nani. Shida ni kwamba watu wanaangalia picha zile kwenye mtandao, wanafikiria kwamba watajifunza vitu. Ile ni biashara. Nimeangalia mimi na mimi nimeziangalia hizo picha, nikaona kwamba ndio maana wanaume wengi wanajidanganya sana. Ndio maana wanawake wengi wanajidanganya. Nafikiri anajua mwanamke akiona kwamba anajua kunyonya dudu la mwanaume, anaona anajua kila kitu, ameweza kila kitu. Wakati mwanaume ana maeneo 14, yeye anajua kunyonya tu peke yake, korodani hajui. Kitu Kutoka kwenye korodani mpaka kwenye tundu la haja kubwa kuna sehemu ya uume hajui anachezewaje. Mwanaume akishia goli moja akitaka kurudia anashindwa, hawezi kumsaidia. Sasa huyu dada ambaye nimeongea naye kwenye simu asema tunagombana na mume wangu, sasa sijui kumwandaa mume wangu. Nikamwambia ni kweli, ni wengi ambao hawajui kuandaa waume zao. Na katika ulimwengu huu ambapo mwanaume uliye naye aishatembea na wanawake watatu au wanne kabla yako, lazima atalinganisha ufundi ulionao. Na akilinganisha akiona kwamba hauko sawasawa na wengine, lazima atakuwa mkali, kwa sababu anajua kuchepuka kuna gharama. Na ukizingatia sasa hivi vidonge vya ukimwi Trump amevizuia. Watu wanaogopa ukimwi sasa hivi kupita kiasi. Hata ukimwi wewe unajua ni mtu wa kufa tu. Na Trump amezuia dawa zile za kuzuia kwa kuongezea maisha, amezizuia bosi Trump. Sasa watu watalia sana. Kidonge kimoja sasa hivi kitoka kikinunua ni 150,000 kimoja tu. Kutokana na bei ya dola. Sasa wangapi wataweza hilo? Sasa hapo naomba nikueleweshe ili usije kuingia kwenye majanga. Mwanamke akichepuka akakuletea ukimwi, tutakuuzika. Sasa tukiwa tunaelekea kwenye Valentine, sikukuu ya wapendanao. Wengine wanafunga na kuomba Mungu, Mungu hii sikukuu ifutwe. Wengine wako wanaandamana na mabango Valentine Day, oh yeah, oh yeah. Wengine wanasikiliza nyimbo, hili linauma sana, hili linauma sana, hili linauma sana. Sasa napenda niwaambie hivi, ili mwanamke aweze kufurahia tendo la ndoa lazima uwe na mambo mengi, lakini vile vile kuna mikao maalum. Kwa mfano, mkao ambao unasugua kisimi cha mwanamke kwa urahisi uliogunduliwa miaka ya 1979 unaitwa Coital Alignment Technique. Sasa nikikwambia hapa Coital Alignment Technique, kuna wale ambao wanafahamu alignment. Kwa mfano, kuna sehemu ambazo magari wanaweka alignment ya magurudumu ya mbele na nyuma, mengine yanakuwa yamepishana, yanawekwa yakae sawa. Sasa jinsi gani ya kuweka uume wako sawa ili uweze kusugua kisimi? Huu ni mkao maalum unaitwa Coital Alignment Technique. Hilo la kwanza. La pili, kuna kitu kinaitwa angle of penetration. Sawa. Nimelisoma Muhimbili kwenye maktaba ya Muhimbili kipindi hicho na nafanya research zangu. Angle of penetration. Yani angle of penetration, yani unaingizaje dudu lako pale na unasuguaje? Kuna maeneo mbalimbali ya kusugua. Sasa kama unakibamia kidogo, hiyo itapatia shida kidogo kuweza kutumia vizuri hiyo angle of penetration, jinsi ya kuingiza dudu lako. Sio tu unaingiza tu. Kuna mahesabu yake. Uweze kuna maeneo tofauti tofauti ndani ya uke. Kuna eneo ambalo linaitwa G-spot. Grafenberg ndio aligundua, ni Mjerumani aligundua hilo. Grafenberg ndio inaitwa G-spot. Eneo hili likisuguliwa vizuri, mwanamke mpaka yale maji ya kuruka, sio mkojo ule unaokunywa, yanaruka kabisa. Video zake zipo jinsi ya kufanya mwanamke arushe maji hapo. Anyway, nataka kuzungumza ni hivi. Ni kwamba kuna wanawake wengine utatumia mkao fulani hawezi akafika kileleni kabisa. Lakini kuna mkao fulani anafika kileleni kwa urahisi sana sana. Sasa wewe unafahamu mikao miwili tu, mingine yote una habari nayo. Na kuna wengine wanataka mapenzi ya mikiki mikiki, lakini ufanye hivyo ukiwa umeuandaa yale maeneo 17, ni muhimu kuyajua. Ukifanya kwa mikikiki hivi utamuumiza, atakukimbia. Kwa hiyo unaweza kuona, kwa hiyo unaweza kufikiri, kwa hiyo unafikiri huyu ni mwana niende pole pole, kuna mwingine anataka haraka haraka. Story nazo nyingi. Nikupe story moja ya kweli kutokea Morogoro. Huyu dada ameolewa. No. Story zinakuja nyingine kichwani nyingi sana. Huyu dada ameolewa. Sasa kuna kipindi katika maisha yake, kipindi cha uchumba, aliangalia picha ya mtu anafanya mapenzi na mwanaume kama vile huyu mwanamke anabakwa. Ile ni nguvu nguvu. Sasa kama huyu mwanamke ndivyo anavyotaka vile. Sasa akifanya mapenzi na mume wake, mwanaume asipotumia nguvu hasikii chochote. Mpaka ile mikikiki, yani ashtuliwe shtuliwe. Unajua kuna dawa nyingine unaambiwa kabla hujaitumia lazima uitikise, sawa? Dawa zile za maji maji. Kabla ukitumia, unataka mtoto huyu unataka kumpa hii dawa ya minyoo yani lazima uitikise kwanza ndio unamnywesha.
Sasa kuna wanawake wengine mpaka umtikise tikise sawa sawa ndio unafika kileleni kwa urahisi. Sasa hilo hujui. Naenda tu salamu Maria. Kisa salamu Maria, salamu Maria. Kimaliza basi. Afu kurudia huwezi. Kuchezea chuchu za mwanamke hujui, kuchezea kitovu cha mwanamke hujui kinachezewaje, makalio ya mwanamke yanachezewaje. Napenda tu wanawake wenye makalio makubwa, lakini jinsi ya kuchezea makalio hujui. Jamani, huu shamba jamani uishe, ukimwi utaua, utawamaliza. Na video kwa wanaume ziko 42, kwa wanawake ziko 53. Na maelekezo hayo yote ya jinsi ya kunogesha, ya kunogeshana kitandani. Ninogeshe, ninogeshe, ni raha tupu kupendana na wewe, raha tupu, raha. Hakuimba bure Nandy, anajua kuna utamu. Sasa wewe umekaa, umekalia tu kusoma magazeti, itakula kwako. Shule inauzwa, video hizo na zinauzwa na kutumia kwa njia ya email. Kama huna email lakini una simu ambayo ina WhatsApp, unayo email inayo. Ingia Play Store pale juu kulia kabisa, utaona mduara una herufi au picha. Ukibofya pale, hapa katikati itatokea email uliofungulia WhatsApp. Nitumie screenshot, nitumie. Nishawasaidia wengi sana. Oh, sijui kama dada ambaye nimemsaidia leo anaambiwa anagombana na mume wake, nimemtumia video. Anasema sijui mimi, sijui email, sijui, ananipa tu namba ya WhatsApp. Nikamwambia siwezi nikatuma GB 18 kwenye WhatsApp. Nikamwambia hivi, maelekezo haya jinsi ya kupata email yako na jinsi ya kuifungua, nikamtumia kwenye message. Nikamtumia, ananishukuru sana. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali usipitwe na video. Subscribe. Itakaweka video nyingine upate taarifa haraka sana. Usije ukatombewa. Bye bye.